Tulia, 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 tulia.
Wacha kunishika wewe.
Madam, tulia, tulia.
Wacha kunishika.
Haina haja.
Unapiga nani wewe?
Tulia, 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 tulia. Tulia, tulia WAJACOYAH. Kai, usimtulie.
Unanigonga na glasi wewe.
Wa, madam si utulie.
Unanigonga na glasi.
Excuse, habari yenu? Kidogo tu, kidogo tu. Ni aje? Kwa salama?
Poa.
So actually mimi naitwa Nemwel and I'm a content creator na ningependa muni support kidogo tu.
Yeah. Mm.
Na subscription.
How do we support you?
Okay, kusubscribe tu.
Mm-hmm. Are you on YouTube?
On YouTube.
Okay, na like ni search nani ama unajiita nani?
Oh, Gucci Nemwel. Jina yetu ya YouTube ni Gucci Nemwel.
You actually, wewe unafanana familia.
Okay.
I remember that guy.
You look familiar.
Umetuona online ama?
Madam, ile jamaa ya kuleta gas.
Sa, ule mtu yeah. Mm.
Huoni kama ni si ni huyu?
Anakaa real kabisa.
Jamaa wa gas.
Sijui kama ni brother yake ama ni mwenyewe real.
Labda ni ndugu yangu mdogo.
Ndugu yako mdogo. Okay.
Maybe it's my brother, so you never know. Unajua labda alichagua department ya gas, mimi nimechagua department ya street kuongelesha wapenzi.
Yeah.
Najua actually why I mean this.
So long as bora mtu apate do.
Siku hizi Nairobi imekuwa mbaya. Mtu anakuja na kuongelesha na kuambia yeye sijui ni nini. Nimekusikiza tu kwa sababu sura yako inafanana na ile mtu ya yule gas hiyo, nikaona wacha
Yeah, inakaa familia.
Oh, okay.
nikusikilize.
Sana.
Madam umesubscribe?
Yeah.
Hata kaka si tusubscribe tu support.
Hebu unaona?
Subscribing.
Hata wewe uingie tu YouTube tusubscribe, utusupport pia itakuwa mzuri.
But mbona zingine naona ni kama ni vita, ni kama ni nini, so I don't know.
Hizo tu ni picha tu unawekanga zikuwa attractive.
Sielewi, but it's okay.
Unajua online inafaa unarembesha vitu zako pia zinakaa. So labda zikiwa hivyo ziko attractive.
Okay.
Okay.
Unaona aje sasa babe hapa mahali venye umeelezewa? Unaona aje?
Pia naweza support tu.
Unaona hii maneno ya subscription.
Mm.
Mi sijui sana. Na rely na huyu kwa mambo ya subscribing nini, time yangu ni kidogo.
Okay.
So I actually rely on my darling kufanya hiyo maneno ya subscription.
Yeah.
Yeye ako na time ya kukaa nyumbani na kuangalia ma TV.
But ni kitu kisimbo tu. Si unaona hata venye nimekuonyesha ni kitu simple, simple tu.
Ni simple. Alafu bado kumbuka, kuna kuanga na
Ukisha link hapo, uko ready, kuna viewers na
So hata mimi nifanye
chances za ku
kuna likes hapo.
subscribe.
Yeah.
Angalia mimi hapa. Ni subscribe.
Lazima mtu aende YouTube.
Niweke.
tashukuru. Alafu bado tunapeanga gift ya do.
Okay.
Kitu kama 5K 5K
So tuseme hapo hivyo mtu akipewa do atakuwa ameshinda ama ni ile tu kukulink, kukufollow.
Okay, unaona ukiparticipate kwa kitu kama interview, ukinipatia advice za relationship ndio unapatanga hiyo do.
Yeah. But I hope si kuvunja, ni kutengeneza. Juu hapo kuvunja, I'm not sure, sioni kama naweza kubali.
Hatuwezi vunja, unajua mtu hawezi vunja, ni wenye wako kwa mapenzi wanamuanga kuvunja.
Isikuwe kuharibu juu venye mimi niko hivi, naweza sema niko faithful lakini si sana. So isikuwe simu inaweza just hapo hivyo hata kama ni kuvunja, mimi nimeongea tu hiari yangu juu so long as maybe tuseme useme oh sijui
Kweli. Faithful lakini si sana. Tayari ushavunja.
Sasa mi swali yangu ni kuvunja nini?
unataka uangalie kwa simu.
Actually, what is breaking up? Ni nini tunafunja? Tuna break nini?
Kifuli ama ni mapenzi?
Ama
Wacha tuambie madam, haupendi nini nivunjwe?
sija kupata
Mimi sitaki relationship. Unaona venye tuko hivi tuko couple. Tuko couple.
Oh, so you are trying to secure your relationship ikuwe safe.
Yeah. Mm.
Okay. Anyway, nimeshukuru mmenisubscribe.
hii mambo.
So sijui mnaonaje, can you give it a try? Maybe take the challenge to niulize hizo maswali, after that mpate do.
Yeah, wacha tujaribu tuone kama tunaweza pata. So tuseme kila mtu akishaulizwa maswali ako na benefit yake, kuna pesa anapata.
Baby sweetheart, hii maswali anatuuliza ni maswali aina gani?
Yeah. Ana juu nimemwambia si venye tuko hivi wawili, like tuko couple.
That's my problem.
So ni sisi wapendanao.
Unajua kitu moja, mi mahali natoka ni mahali ya heshima sana.
Mm. Yeah, I know. Mm.
And I'm a businessman with respect and capability. So ile kitu siwezi taka kufanya ni present myself and now something gets like umemwaga mtama kwa kuku wengi.
Alafu akuje aweke vitu open. Haipo italeta shida.
Sasa unaona kumwaga mtama kuna vile unapatanga extra cash, eh?
Hiyo hapa mi
Na inategemea unamwaga mtama gani. Ukiwa mtransparent, unajua sisi we are learning from you. So once umekuwa mtransparent, kuna bonus bado juu ya 5K unaweza ongezewa 2K.
Okay.
Babe, wewe unaonaje?
So
Like anaweza try ama?
My problem sio pesa.
Pesa ni shida ni
Problem is anataka tusupport yeye.
yeah.
Kusupport mtu is not a bad idea.
Yeah.
Ile shida yenye inakuaga si support kujaribia, kusupport aendelee mbele, si ndio?
Eh, hivyo kwa hivyo. Lakini sasa mimi kitu moja namuomba tu.
Hiyo tuna support wewe.
Kama ni kumnini support aende mbali, lakini basi kitu tu moja naomba, mimi asiniharibie. Juu mimi nakupenda. So hapo hivyo akija kutenganisha hiyo italeta shida kabisa.
Okay.
Ah.
Unajua madamu anajitetea sana, so huwezi jua. Unajua anasemanga mtu akijitetea sana kuna sababu, si ndio?
Sawa, unajua wacha ajitetee kwa sababu anajua pahali alitoka. Sasa hivi vile anatoshana na pahali alikuwa, kuna usaidizi.
Oh, kuna tofauti
Mimi nimejenga, amekuwa mtu.
kweli.
Hawezi taka kuharibu.
Okay.
So acha jaribu tuache tumpee. It's okay. Acha tumpee nini ajaribu. Acha sasa hapo hivyo.
Sawa. So inakuanga hivi, huwa tuna record, niko na microphone, alafu kuna vile tunaekanga cameraman mahali, ndio ule pale hivyo, pale.
Oh.
Umeona?
Si baby nilikwambia.
Lakini hajaanza kuturecord.
Sasa si mimi nilikwambia tu like tupite tu akasema oh sijui tuwa support tu nini channel yao.
Mimi maneno ya kamera.
Mimi hata naogopa kabisa. Juu the more venye huyu ako hivi ako already ako na wife. So hiyo itakuja ilete shida kabisa.
Kuna wife
Hai, niko na bibi.
na bibi anajua huko.
Eh, yeye alimwambia ako na msaidizi. Juu sasa yeye kama anakaa mbali mimi nifanye aje?
We, sijamwambia. Sijamwambia.
Sasa unanificha mimi?
Kile iko na protect wewe mpaka nilipe mahari ya kwenyu ndio niseme niko na bibi. Kwa saa hii tunacheza chini ya maji.
So
Ah ah, inafaa both side
okay.
Chini ya maji.
juu already sasa uko huku. Mbona unakatalianga huko huwezi enda huko? Sasa najua tu of course uko na mtu huko.
Oh, so sasa ni chini ya maji lakini yeye anajua uko na mtu.
Chini ya maji.
Okay.
Kwa sababu ako na mimba ya mtoto kijana.
Okay. Okay. Congratulations.
Sasa nimetafuta huyu mtoto kijana sana.
Okay, thank you.
Oh.
Actually, I've been trying the whole village to get a woman like this one.
Yeah.
Nikaangukia huyu.
Oh. Unaonaje? Sianze tu kurekodi watu wasimiss story.
Urekodi lakini sasa shida mimi naomba tu isiende mbali sana juu ikienda mbali so long as wote tuta lose, mimi nita lose pia ata lose.
Haiwezi enda mbali, pahali penye inaendanga, inaendanga kwa watu wanafaa kusikia.
Although ikuwa private juu sasa tukilose wote sitaki tu, tulikuwa vizuri by the way tulikuwa tunaenda out, so tukifika hapa utu separate hiyo itakuwa kitu mbaya sana.
Oh.
Itakuwa unfair. Sasa tufanye hivi, wacha tumwevie aanze kurekod juu naona ni kama tunapitwa na uondo.
Juu sitaki mambo ya kuseparate watu tena.
Unajua sitaki viewers wa miss statement, nao ndio wenye wananipatia pesa.
Okay.
Oh.
Mnaonaje si tuwawevie tu cameraman aanze kurekod?
Iko sawa.
Okay. Cameraman, tuko clear. So tufanyeni hivi. Since naona tuko kwa kona ama curve, ningependa tuende that side, ndio mwenye anatoka juu atuone, mwenye anatoka huku atuone.
Saidia tuone.
Si ndio?
Oh, tuende.
Tusikuje interview tutoke bila miguu.
Ah.
Si ndio? So I think acha nisimame somewhere hapa hivi.
Uh-huh.
Kaka utasimama tu hapo, Adamu acha asimame hapo hivyo. Si unaona hapo ule atatuona, ule atatuona.
Yeah.
Okay, so maybe tunaweza juana kwa majina.
Mimi naitwa Jarati, kijana kutoka Ugenya.
Okay. Okay.
Unajua WAJACOYAH? WAJACOYAH is a cousin to a cousin of my grandmother.
Okay.
So relationship yetu iko kwa karibu.
Okay.
Hata kwa hii election sisi tunaangalia vile huyu WAJACOYAH atarudi tena, asimame, tukue nyuma yake.
Okay.
Hiyo ndio kitu ya maana.
So,
Hi, I'm Sharon. Nice to meet you.
okay.
Mingi ile yote huyu anajua. So mimi naongea tu ile jina watu wamenizoea.
Oh.
Sharon.
Okay. So umesema wewe ni wakina WAJACOYAH, huyu ni Sharon. Okay. Team WAJACOYAH, ensure you subscribe. Leo ni kama tumepatana na umesema cousin wa cousin wa cousin.
Cousin of my grandmothers.
Okay. Hiyo chain ni refu na si chain tumefikiria, but guys tunafurahia.
Si unajua huko kwetu lazima pahali mimi natoka watu wako na majina, si majina kidogo kidogo, majina kubwa kubwa, majina big names, big names.
Okay. Oh, okay. Big names.
Sasa mi kitu inanisumbuanga nikipatana na wapenzi, napenda kuwauliza walipatana aje.
Oh. Explain for her. Nilipata.
Napenda kujua vile walipatana.
Ladies first. Ladies first.
Oh, mi nilikuwa nimeenda out na mabeshte yangu. By the way, hata hiyo siku ilikuwa girls out.
Okay.
Tukafika, tukabuy drinks, tukakunywa. So mi nilikuwa tumekaa hapa na my friend the other side, kumbe pia alikuwa yeye na friend wake. Kidogo kidogo nikaona anatumanisha waiter, uliza huyo ladies anatumia drink gani. Nikamwambia, after that tukakunywa, then tuka have fun, akanidrop home. So tukaanza kuongea from hapo.
Okay. Oh, mlijuliania hapo.
Eh, tulijuliana kwa club.
Okay, who shot the shots? It's you ama yeye?
Yeah.
Oh, ni yeye. Okay. So kaka, ni wewe uliona ukachagua ukasema naenda na hii.
She's a caring man, lakini mtu mwenye niliona hawa vijana wadogo mimi hakuna mahali tunapelekana naye.
Kweli.
So long as bora nimemwambia nipende, akaniambia mostly kitu ilikuwa first aliniambia I have a wife, nikasema no problem, tutashare tu tusaidiane.
Oh. Na mmedate for how long?
Sasa hii almost tunamaliza one year.
Okay.
Hata niko na mjamzito. About pregnant four.
Okay. Okay. So kaka, you are expecting a bouncing baby boy.
Actually,
Kweli. Jina umeamua ama tukusaidie kuamua jina?
jina kwa kimila yetu hapana taja jina kama mtoto hajazaliwa.
Okay. Oh.
We have to wait for the kid to come out. Ndio wale wa mama wasee wanakuja wanaita after, kama amezaliwa asubuhi, kama amezaliwa saa 7, wanatafuta jina.
Ndio tupeane jina.
Oh. So wewe upeani jina, ni wao watapeana jina.
Wao ndio watapeana.
Yeah.
Okay. At least I've learned your culture.
Actually.
So kaka, tuseme for the single men ama young men wanatu watch na wengi wao wanaogopa kuingia into relationship. What advice can you give them?
Ile advice mimi naweza patia hawa. First of all, kijana mdogo, jifundishe kutafuta pesa kwanza.
Okay.
Kama uko through education, wewe endelea kusoma kwanza, upate degree yako, ama uanzishe kakasi yako kidogo, you grow with that small job. Is when once you have the money, yeah, you will get the power to marry.
Okay.
But saa hii siwezi advice yao ya they get into relationship ile wanalala njaa. Relationship ingine inafanya watu na divorce kwa sababu ya kukosa kukula.
Okay.
Ukiuliza hii bibi yangu, mimi nalisha yeye mzuri.
Eh, mi nakaa maisha
Oh.
Si angalia vile ile yeye anakaa.
mzuri sana.
Well, guys wataangalia, usijali, viewers wataangalia na wata comment.
Ameniweka good life.
Okay.
Yeah, ndio maana hata nampenda yeye nikakaa na yeye.
Mtu mrembo, sura mzuri, kila kitu safi,
Okay. Na unaridhika.
So mi na advise ladies, like ladies venye mko hapa hivi, mambo ya kupatana tu na kijana tu hivi mwenye hana pesa, mwenye mnapatana age, achana na wao.
Na anaridhika.
At least ukidate mtu mwenye anakushinda old, mnaweza pelekana naye mbali. Juu maisha sahii ni kusaidiana.
Oh. So you prefer ladies wachukue mtu mwenye amemshinda kimiaka.
Yeah, hivyo hivyo mtu atakutreat vizuri, atakuweka good life.
Okay. Na kwa hiyo time yenye mmekaa kwa relationship, kuna challenge gani ishaikuwa kubwa but you overcame it?
In relationship hakunanga like kunakuwa na advantage na disadvantage.
Okay.
Like sometimes tuseme mimi siko faithful ama tuseme yeye nampenda but najua tu kuna some mistake tu, issue itakuja tu moja tu maybe ifanye tutenganishe, lakini so mimi siwezi sema niko faithful. Enyewe nampenda. Unaweza pata tu maybe kitu kidogo tu imeleta shida. Kuna kuanga na challenge lakini ni kung'ang'ana tu nayo.
Okay. So challenges ni kawaida.
Hakuna kitu rahisi na hakuna kitu ngumu.
Okay. Na ni gani ishaikuwa kubwa but muliungana mkaipiga vita?
Wacha niseme yangu challenge.
Okay.
Challenge ilikuwa ile the first day niliona Sharon.
Okay.
Sharon tulikuwa na yeye akaingia tu pale ya kuburudika. Sasa mimi naburudika na hii Moses Ouma rafiki yangu.
Okay.
Na Moses Ouma anasaidia sana. Sasa ingine yeye anaendesha magari yangu. Hata Sharon anafikirianga Moses ni driver, but Moses is a good friend.
Oh.
Na hii rafiki yangu nyingine anaitwa Luka.
Okay.
Sasa challenge ikakuwa Moses ndiye aliona kwanza.
Okay.
Moses kuona kwanza, nikajua hapa Moses kimchezo ya pesa hako
Ako chini.
mistari yangu iko juu.
Okay.
Nikarusa mistari. Sharon akaona hii msee iko na pesa na ako na mistari.
Yeah.
Mstari.
So lakini Moses aling'ang'ana sana.
Okay.
Lakini vile huyu msichana aliona mimi nafanya treatment ya kuweka mwanamke, this thing Sharon aka fall in love.
Mhm.
Wow! Hiyo ilikuwa challenge usiku.
Mm.
Aliingia kitu saa 5, nikanunua pombe.
Okay. Mhm.
Eh? Tulikuwa tunamaliza saa 11 asubuhi. Na sijawahi chelewa kukaa kwa baa mpaka hiyo masaa.
Aha. Mm.
Alafu hiyo time venye tulimaliza akani drop home.
Mhm.
After now sasa tukaanza kuongea.
Okay.
Kidogo kidogo akaniambia I have some places nihame nishift mahali niko anitafutie.
Kwa sababu wakati nilidrop yeye, nilipata nakaa Mathare.
Oh. Mhm. Okay.
Sasa huyu imagine girlfriend yangu, my special sweetheart, kukaa Mathare na wewe uko na manyumba, eh? You can rent an apartment in Westlands.
Oh. Okay.
Akanitafutia self contained.
Yeah.
Mhm.
Nikatafuta nyumba, nikanunua fresh things.
Okay.
Ile vitu alikuwa nayo ilikuwa
Hivi hivi.
not standard yenye wewe unaweza penda hata jamini.
Okay. So in short, umetuambia vile mulipatana na vile uli approach.
Yeah.
Yes.
Okay, wacha sasa tuambie challenge imekuwa gani kwa your relationship. Ni nini imekuwa ngumu kulingana na wewe?
So mimi upande wangu,
Ah, wacha atuambie, wewe si ulituguzia? Wacha atuambie.
Challenge ingine,
The biggest challenge gani ishaikuwa kubwa?
the biggest challenge ni vile tumeanza pale, bado sijaenda kwao, na pia bado hiyo niko na bibi.
Mhm. Okay. Mhm. Okay.
Niko na bibi na watoto wangapi?
Uh-huh.
Wanne.
Okay.
Na hii watoto yote ni wasichana.
Mhm. Mhm.
I've been fighting to get a baby boy.
Okay.
Unajaribu hii, wasichana nakuwa useless, wote useless, useless. Lakini for some reason Mungu huwa halali,
Mm. Mm.
nikaangukia Sharon.
Okay.
Sharon tayari tulifanya scanning, ako na kijana hapa kwa tumbo.
Mhm. Hey, congratulations.
okay, thank you sana.
Hey, unajua si rahisi.
Ilikuwa ni kung'ang'ana, kwa sababu pia unajua vijana pia wanataka, wasee kama mimi pia wanataka.
Kweli. Mhm.
Sasa competition, sasa hapo inabidi ukuwe big spender to maintain this lady, big spender.
Mm. Kweli. Big spender. Guys, mumesikia big spender. Okay, madam. Anasema ako na bibi na watoto wangapi?
Wanne.
Wanne. How do you take it?
Ah, mi sionangi hapo kama kuna issue.
Mhm.
So long as bora alisema ataweza mahitaji ya wawili kutusaidia. Mimi na the other family.
Oh, okay.
Ah, hapo sionangi kama ni issue.
So in short, mtu akiwa na mwanamke huku nje na ako na mtoto na ako na wewe, no problem about it.
Yeah, so long as bora ananipenda na niprovidea everything, family yetu anasaidia, hiyo tu, mi sina shida.
Okay. Mhm.
Maybe akuja akinicheat huko mbele ndo hapo hivyo kutaharibika.
Kweli. So to our lovely viewers, kindly mtuambie maoni yenyu. Is it making kwako inakuwaje? Ako na mke na watoto wanne na ako na wewe na mna expect a baby boy. Will you be okay ama itakuuma? Mtuambie kwa comment section. So what are your plans with your lady 5 years from now?
Me, the plans I have for this baby,
Mhm. Mhm. Okay.
to have a baby boy is to have someone who can inherit you.
Mhm. Mhm.
Mtu wewe ukikufa anachukua responsibility ya maisha yako anaendeleza.
Mhm. Mm.
Pia ile family haiwezi kufa.
Mm.
Unaona hiyo watoto wasichana yote watafanya nini? Wataolewa.
Mm.
Wakishapata mabwana, mi narudi wapi?
Natabaki tu na baby boy wangu hapo
Nabaki peke yangu.
Mhm.
hivyo, mwenye tu wawili.
Ndio unaona ukasema challenge ilikuwa kupata huyu, na sasa hiyo challenge nikafunika na nikajaza hapa, hako na mtu.
Oh. Okay. Mm. So mko sawa sawa sahi.
Yeah.
Sasa tuko sawa. Sasa big plan ya hii baby, wacha apart from inheritance, tunataka agrow, aweze kuprotect Sharon, aprotect na watu ya Sharon,
Mhm. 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 Mhm.
ndio tuweze kujenga rasilimali kubwa ya kupata mali.
Okay.
Yeah.
Wewe, madamu umesikia hiyo?
Eh, hiyo yote ni bei yangu yote ananifanyianga.
What about you?
I'm okay.
Wewe tuambie plan zako miaka 5 from now.
Mimi plan zangu already nishasema home, nilipata mtu ananishinda miaka kidogo, lakini wasimind.
Mhm.
So long as bora take care mimi na familia yangu.
Oho. Kweli.
Juu siku hizi hata hii maisha ni ngumu. Ukipata huyu kijana mtasumbuana naye. Heri mtu already mwenye ako in marriage, ako na
Mm. Kweli experience. Na hao wako sawa na hiyo?
wako sawa kabisa, hawana shida. Ni ile tu hata tusha plan, tunataka tuende kwao, after kwao tuende kwetu.
Okay. Mhm. Na umewahi muona?
Eh, ni ile tu tuseme maybe some cousin ndo anamjua, but so long as the real family ni moja moja tu.
Okay. Oh. Mm. Kweli. Na wewe kaka, umemuintroduce kwenyu?
Introduction ya nyumbani hiyo sijafanya sana, kwa sababu si unajua iko mtu mwingine, so Plan ya kwanza, I have to go to their place so that we can start the planning and the programming of how I'm going to do the introduction.
Mm. Okay.
And I have to make it bigger. Wacha hizi zingine umekuwa ukiona huko area ya Nyanza. We are going to make it bigger and better.
Okay.
Ama namna gani, my sweetheart?
Yeah, ni hivyo tu, imagine.
Bigger and better.
Bigger and better.
Okay.
So I have plans. Usisikie mbaya. Ule bibi yako nyumbani tuwezi fukuza.
Hey, you the first lady nakubali tu. Alafu uzuri tunasemanga huyo ni msaidizi.
Na wale wengine watoto wake sasa ni wakubwa. We are starting a new life. Ananifanya nisikie kama narudi miaka 24.
Okay. Anakurudisha nyuma.
Badala ya miaka 49 naingia 24.
Okay.
You reverse another like 25 years behind.
I mean divide by two.
Divide by 2.
Okay.
Energy kanapatia we energy ya Na ile
Ndio maana hata tunaona bado tukiwa na yeye anakuwa kijana.
narudi kuanza kukua kijana.
Anakuwa kijana.
We. Sasa juu story nataka tufanye hivi. Nataka nikuachie mic. Pea mtu wako sweet words, akupatie sweet words at least kuna wenye wanatuwatch wako single wajue kitu inafaa wanaambia watu wao. So that will be okay.
Sawa. Yeah, haina shida.
Na utaanza ama ni yeye?
Acha nianze.
Ladies first.
Ladies first. Acha mimi nisonge kando, feel free. Muongeleshe tu wako pale hivyo. So talk to your guy, atakujibu back, si ndio?
Okay. Babe, I love you so much. Nakupenda, nilichagua wewe, hakuna siku ndawahi kucheat. Ndio maana tuko na wewe hapa. Mimi na wewe mpaka Sayuni. I love you more, I love you more, I love you more. Okay, thank you.
Sweetheart.
Yes.
You are the only one.
Yeah.
The only big fish in Lake Victoria. Samaki ile ambayo mimi sijawahi kula tena. You are so sweet and loving.
Yeah.
I know you will keep my life for better and make me a better man in life.
Yeah.
Because hapo nyuma nyuma nimeanguka mtihani, lakini kwako wewe, this time it's going to be success.
Yeah, I know.
Sawa sawa.
Yeah.
I love you so much.
I love you too.
Thank you.
Hey. Mimi nimeona tu mwe. Anyway guys, tunafurahia. Unajua tukiona watu wanapendana, huwa tunasikia mzuri.
Yeah.
Alafu niko na swali. Mtu wako kuna vile inafaa umsave kwa simu ama haina shida, jina ni jina?
Mimi kitu naweza kusema, sina problem. Hata akiita mi kwa simu Jaratin,
Okay.
I don't have a problem. So long as she becomes a woman of responsibility na mwanamke yule ambaye anajifunza kutulia kwake. Wacha hii kutangatanga, hii wasichana tangatanga hivi. Hii akikubali, sina shida mimi, hapana sikanga simu yake, naye hapana sikanga simu yangu. Unajua hii masimu inaletanga shida. So we respect each other. Hata yake ikililia pale, mimi hapana sika.
Simu yangu ni yangu, simu yake ni yake.
Yangu ikililia pale, yeye hapana sika, hata kama niko kwa bafu nimejipaka sabuni. So kwa sababu hii kitu inafunja mapenzi nyumbani.
Okay.
Hii kitu ya simu, sijui nataka kuangalia nini, inaletanga shida.
Oh.
Sana.
Kwa hivyo hamuangaliangi.
Sana.
Kila mtu bora so long as maisha yake, bora mi yeye aende job, ajirudishe home, anatupase I thank God hivyo tu.
Okay. Wewe unaweza penda kuwa na kusave aje kwa simu?
Mi hata naweza nisave tu maybe tuseme mama mtoto wake mtarajia ama hata akisave tu Sharon aweke tu emoji.
Okay. Okay.
I'm okay.
Iko sawa.
Wewe unatakana na save wewe sweet, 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 sweetheart, the queen of love.
Kweli. Jina zote ni zake.
The queen of love.
Okay.
Hivyo ndio mimi nimesave Sharon.
Umemsave hivyo? Queen of?
The queen of love.
Okay.
Sijui yeye amesave mimi namna gani.
Madam, mwambie
Mi nimemsave babe, na nikaweka tu emoji.
beba. Okay. Sasa tufanye hivi. Unajua pia viewers wanatuwatch kuna vitu hawaaminingi. Wanatakanga kukuwa sure about it. Sasa maybe unaweza mpea simu tu ahakikishe umemsave Queen of Love.
Simu yangu iko hapa.
Ajionee.
My sweetheart.
Unlock tu, ajiwekee namba, ahakikishe. Alafu ukiona madamu ukiconfirm, feel free unaweza nionyesha tu pia mimi ni confirm.
Ni confirm.
It's okay, iko sawa.
Okay. Guys, hapa ni legit Queen of Love. Kweli kweli kweli.
Queen of love. Na ndio maana nakapendanga haka.
Madam, kweli.
Mm. Yeah.
Ai, kweli watu wanapendana.
Huyu ni queen of love.
Si ya kuonyesha pia vile amekusave. Just unlock ajiwekee namba, alafu tujue kunaendaje. Na by the way, mshaichitiana?
Sisi bado.
Maybe yako kwa plan, but mimi sijawahi fanya.
Okay. Oh, okay.
Ah. Maybe babe uko in process. Juu siwezi jua kwenye anatembeanga. Mi najuanga tu ametoka ameenda job.
Kweli kamesave mimi babe.
Okay.
Namba hiyo kamesave babe.
Guys, ni kweli ameseviwa babe na ma emoji eh? Emoji kama 1 2 3 4. Okay.
Kwa hata watu naongeza yeye kisingine.
Ay, congratulations guys. Hawataki ku But iko sawa. We are happy to be having you guys.
Yeah, thank you.
Unaogopa watu.
Anaogopa watu.
Unaogopa watu.
Niko sawa. Siwezi ogopa watu, niko sawa.
Kana kuanga shy.
Oh.
So she's very shy na hiyo shyness ndio inafanya mimi mapenzi inakuwa moto.
Oh, so shyness yake inakufurahisha.
Tukifika kwa bedroom, oh, kako shy.
Okay. Okay.
Kana kuweka mapenzi mzuri.
Oh, so ni mshy kwa public.
Yeah, kako sawa.
Madam, you are okay?
But I'm okay. Okay.
Kaka, uko na wangapi apart from huyu na wife?
Niko na my wife in the village na niko na Sharon.
Kweli. Hao wawili.
Two peke yake.
Two of them. Na kuna mwenye maybe unamtumianga pesa huku nje unamspoil unamwambia, "Baby girl, treat yourself."
Sasa unajua mahali ya pesa inaweza leta mchanganyiko, kwa sababu siku hizi hata mama wa mboga wako na pesa.
Okay.
Ukituma pesa mtu atakuuliza utumie hii shilingi 200 ya nini, na labda ulikuwa unanunua nyanya. So katika hiyo challenge yote kunaweza kuwa na mchanganyiko wa maneno pali ile siwezi sema ati kutuma pesa italeta shida, labda mambo ingine yote juu ya pia ako na mandugu zake na cousins wake anatumianga hao pesa, so siwezi laumu yeye kwa nini alitumia huyu 1,000 ama 2,000 hiyo kidogo. Pesa haitaileta ile meaning ya kila kitu.
Kweli.
Saa zingine mtu anaingia kwa ile hoteli anapata mtu ameweka namba yake pale, badala aweke till number anaweka namba yake, atuwekelee pesa hapo. So hii namba itajulikana. Hata mi kuna siku kupata namba ya msichana mzuri, umeenda mahali ukaona msichana ni mrembo sana. Ile kitu nafanyaga ni kumwambia wacha nikutumia M-Pesa kwa namba yako. Nitaongeza 1,000.
Okay. So unanunuanga namba na Okay.
Unapata contact.
Namwambie tuma kwanza ndio ilete jina.
Hata Sharon nilipata namna gani?
Oh. Okay.
Si kutumia hiyo pesa.
Oh.
Ndio nikaona kumbe hii msichana hajadanganya mimi. Nilikuwa nafikiria ati itakuwa jina ingine ikakuja Sharon.
So in short umetumia wengi pesa.
Akakula 10,000 Sharon sasa hivi.
Hey, 10,000.
Sharon, ulikula 10,000.
Yeah.
Okay. So umetumia wengi pesa.
Kutumia hao wengi nimetumia, hata wengine sikumbuki.
Kweli.
Ni pesa nimetuma tu.
Na tukimuonyesha alafu tusome majina aconfirm, labda kuna mwenye anajua akuulize huyo ni nani, unaonaje?
Haita shida. You just confirm. Simu yangu inakuanga open.
Okay.
Siwezi kuficha wewe. Na kwa sababu tumesema ni kuambia watu ukweli, ni tunapendana. I'm never ashamed nikupee simu uangalie hiyo majina hata kama ni M-Pesa, uangalie ni akina nani.
Asi itakuwa mzuri. Ama unasemaje madam?
Niko sawa, nataka kujua ukweli. Maybe ananidanganyanga tu ni mimi peke yangu, lakini I want to know today.
Just unlock.
Haya, mimi sina shida, shika.
Okay. So just unlock tuone. Guys, wacha tuone maybe ako na wewe na ako na wengine anawatumia do.
Yeah.
Yeah. Mimi pale iko na watu wengine, mimi natumia pesa. Mimi natumia hii Sharon peke yake.
Leo ndo simu itasema ukweli.
Kweli.
Angalia.
Okay. So madam, wacha tuende kwa transaction.
Yeah.
Ukisikia jina unashuku, unamuuliza tu atakwambia, si ndio?
Yeah.
It is that simple. Okay, Sharon ni wewe, nani ulitumia ka kitu guys? Message ya kwanza naona ni yake alitumiwa ka kitu. Na mnaishi pamoja by the way?
Of course.
Eh, anakuwa like ni ile tu ya na mostly anakuanga job, but akikuja some weekend anakuja.
Kwanza.
Oh.
Hatuishi mbali kutoka hapa.
Oh.
Tunaishi somewhere tu.
Okay.
Ukipita hapa kilomita 2. If you look hiyo street.
Okay. Mm.
Anakaa kwa nyumba mzuri bwana.
Oh.
Madam.
Yeah.
Ndio hao nyumba ile unakaa.
Anakaa kwa nyumba nzuri lakini nataka kuona hapa maybe kuna wenye unatumianga more kuniliko mimi.
Okay. Masi nani kaka?
Nasi naona kama hii ni mama ya sukuma.
Mm. Masi ulimtumia 1500 eh?
Pahali tunachukanga nyanya. Hapo anapatia sisi grocery, matunda, vitu kama ndizi, tomatoes, kitunguu.
Mm. Mm. Okay.
Unachukua kwa wiki unalipa yeye.
Oh. Sheila.
Sheila secretary yangu kwa ofisi.
Mm. Enoch ni mwanaume, sio? Steven, that's a guy. Stephanie.
Stephanie siwezi kumbuka vizuri.
Mm. Okay.
Labda hiyo Sheila ndio nimeambia ni secretary yangu.
Oh. Kuna Anjeri. Anjeri
Ani Njeri. Nilitumia pesa ngapi?
2500.
2500.
Mm.
Ah, nimekumbuka.
Mhm.
Hako na ka duka ya Wines and Spirit.
Mm. Ulienda ukakamata moja.
Nilinunua msinga.
Okay.
Msinga moja.
Sawa sawa. Mhm. J Masi.
Jaimasi. Kwa majina ingine mimi hata siwezi kumbuka ni ya kina nani.
Kweli. Madam, naona ni kama uko uncomfortable. Si tuingie WhatsApp?
Mm. Hey, ingia WhatsApp tuone juu. Hao kwanza ile kwanza inaitwa J Mercy, roho yangu inakataa, hebu ingia WhatsApp tuone
Mm.
Nani
kama pia message tutapata.
anaitwa nani?
Huyo mwenye anaitwa J Mercy. Na kama venye nashuku kidogo.
Jaimasi.
Mm.
Hapana.
Unajuana na Jaimasi?
I don't know but I want to know more.
Okay.
Ingia tu WhatsApp tuone.
Naona mtu amepiniwa wife. Wife ni nani? Ni wife.
Yaani wife.
Mm. Wife ni wife yako?
Ni mama ya watoto.
Au ushago?
Huyo yako village.
Oh, okay. No, love imeleta kwako madam.
Yeah.
Tena kwako. Ikaishia hapo. Wacha tutafute nini? Tutafute kuja, si ndio? Labda kuna yenye unaambianga kuja kwangu nataka kukuona.
Tafuta.
Okay. Kuja naona iko kwako madam. Kwa wife yake. Okay, Stella nani? Naona imeleta kuja.
Stella.
Mhm.
Stella, Stella, Stella.
Explain. Acha kushinda ukirudia rudia Stella.
Nataka kujua Stella.
Yeah, huyu Stella.
Stella, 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 Stella.
Hapo message inasema nini? Ama ni
Message, eh?
Soma, soma message.
Last time ulikuja haraka hata siku imagine ungemaliza na a few minutes.
Babe, hizo ni gani? Hizo ni gani zenye unatuma hapa message? Hizo ni gani?
Sasa wewe
Ah ah, hizo ni gani? Hukumaliza nini?
umeanza ku
Yeah, hukumaliza nini?
Haya, sikia vile akamwambia tulia, hiyo
Ni nini hukumaliza?
wewe ulisema tusiwachane tena umeanza kunigonga.
time nilikuwa nimekunywa spirit ndio maana nilikuja mbio mbio.
Achana hiyo.
But next time nitakunywa Guinness nitakawia juu. We?
Hiyo yote wanasema ni ukweli, ni ukweli yote yenye wanasema. Usifikiri hapa ni jokes.
Madam,
Hapa tulikuja kutengeneza tena kuharibu. Yeah.
usijaribu, usijaribu.
Oh, ukweli?
Hebu soma kwanza hiyo message.
Nisome nini na venye anasema? Hizo ni kings gani mnakunywa kwanza?
Hmm.
Hizo ni gani wanakunywa?
Okay, sikia vile akamwambia ukiwa mlevi unakuanga mgenerous sana.
Hai.
Akamwambia drinking is my weakness. Okay, akamwambia I think I should be hanging around you the times you are weak. Okay. Akamwambia haina shida, mimi bora tukimaliza I carry you with my
Oh,
Hiyo hakuna kitu ya kuongea hapa tafadhali.
Mercedes Benz. Wow.
Ona mpaka hii unabeba gari yenye hey, mimi mwenyewe hata sijaibebwa na hiyo gari imagine.
sasa hiyo Stella.
Hiyo gari sijawahi bebwa nayo.
Stella ni ex wangu.
Mimi mostly nibebanga na KBN, sijui ananibeba gari gani.
Stella was my ex. Hizo ni dead messages.
Oh, dead messages.
Hey.
Sio hata sijui ni za last year.
So last yanga zinakuwa hapa aje
Okay, si
Mimi hapana futanga messages.
alafu zinakuja.
mimi naona kaka ni ya Feb.
Oh, mimi ni mjinga sasa mimi ndo nakangana nini na simu naweka.
Madam, ni ya February tarehe 17.
Oh.
Na sasa tuko date.
Oh, lakini Valentine nilikuwa na wewe.
In 2 weeks ago imagine. Ulikuwa na mimi aje? Huyu ulikuwa na usiku juu ile time venye alikuja alifika. Hii imagine hakuna kusema ati hapa ni
My ex. Sasa ni nini
Wa?
explain for what? Una explain nini? Shame on you.
Madam.
Wa.
Sitaki ku explain, una explain nini?
At least nimejua ukweli.
So ulisema tukae na amani.
Tukae na amani aje? Kumbe ukweli nilisema ukweli hakunanga watu waka.
Sasa mimi unanigonga ngumi.
Yeah, we slap you. Na tena bado. Acha ningoje hii.
Okay, kaka, kwani huyu ni nani na nini naendelea?
Nani huyo?
What's happening between you and this lady?
Anaitwa nani?
Nataka kusema umjui. Madam, si umwangalie.
Imagine uko na bahati sana. Hii simu hata naweza piga nayo kwa uso.
Wa.
Shenzi wewe.
Nipiga.
Mwanaume anajifanya hapa tujua kuna pesa, kumbe ni umalaya anatembea tu hapa nayo. Tembea kabisa hanya. Hanya baba. Ulipata sijui ni black ama ulipata nini?
Wewe unaona kama mimi ni peana simu yako tuone.
Nimesema hanya. Hii mimba yenye niko nayo naenda kuitoa.
Peana yako.
Sasa nikwambia naenda kuitoa kuanzia leo for now. Naenda.
Sijawahi ruhusiwa na mwanamke ngumi.
Na bado hizi nini zako hizi nitapomoa, usiniletee hata mkono.
Ha?
Madam, akikuomba na kuambianga nini tutype tuone kama mwingine anaombangwa.
Hata anakunyonga tu zingine ni kama kuku, alafu anajifanya hapa, enda uombe unyonombanga huko. Shamba.
Acha tutafute mechi tuone.
Hata usearch hiyo sijui ni debo ama utafute job. Hiyo manager wao hata sitaki kuamini kama ni kweli. Tafuta huyo secretary wao pia usearch. Sometimes mwanaume, kumbe hakunanga mwanaume ako faithful. Unaweza fanyia kila mtu kitu, lakini lazima unajificha hapo una cheat. Cheat kabisa, uko na bahati sana kwanza hata hii simu nafaa kuirusha huko. Maneno gani naacha?
Wa.
Si ndio hizo ushapatikana?
Okay, madam, nimeandika mechi.
Nimeleta nani? Hebu sinishike.
Nimeleta kwako.
Eh.
Kwako. Kuna namba haijaseviwa hapa hivi.
Hiyo sasa ndo nataka.
Okay. Hii simu ni wewe unatumia.
Simu ni yangu.
Imagine yake. Na anajifanya hapa mzuri ati ameokoka.
Okay, kuja nikusomea madam.
Mambo utokee. Kama ni kuacha, tuachane vizuri.
Okay. Ule Shalina anamwambia hapa hivi, nilisikia mechi na mtu amekushinda miaka inakuanga the best thing on earth. Eh? Akamwambia inategemea my sweetheart, but kwa kawaida lazima nikufikishe pali unataka.
Huyu hata usiseme.
Okay?
Usiseme.
Wa, wa,
Enda. Nyonga huyu.
wa, madam.
Huyu hata usijaribu kwa
Tulia, tulia. Tulieni, tulieni. Wa.
Unapiga nani wewe?
Unanyonga
Eh?
Tulia, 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 tulia.
nani? Niache.
Tulia, tulia jako. Wa. Wa.
Unanyonga nani?
Wa. Kwani ungapi?
Mwanaume ajifanya ati pesa. Na ukikufa wache hizo pesa.
Madam, chunga, chunga tumbo tafadhali.
Hata itoke. Imagine ikitoka hapa, hizo pesa zako zenye ziko kwa nyumba, naenda kununua dawa, nitoe hiyo ball.
Usijaribu.
Naenda kutoa, so utafanya? Mimi siwezi kaa na mwanaume malaya. The more nikiwa na mimba, imagine haifai kuhanya hata kidogo.
Wacha kucheza na pesa zangu.
Okay.
Sasa nitaendelea kusoma ama nitakupea tu simu.
Hii hata inafaa tu kuitupa, inafaa tu
Nipea simu yangu.
Ah, usitupe madam.
kuirusha huko.
Ai, usitupe, usitupe.
Italeta vitu zingine pressure.
Nipea simu yangu.
Wa.
Hebu soma hiyo yake.
Sasa ni wangapi uko nayo?
Haina haja, si una cheat, haina haja nipeane yangu. So ushapatikana?
Mimi nimepatikana.
Imepatikana.
Hebu soma hiyo yake.
Madam, si ulete tu.
Kwani anaweza kataa kupeana.
Peana.
Wa.
Mwanaume anajifanya hapa tu juu ya pesa. Hizo pesa zako already nishakula kula, hata naweza achana nazo.
Wa.
Nishazikula. Si nimekula nimetosheka. Kwenda kwa wale huko.
Ndio nasema.
Nilibeba ati bebe bebe bebe, unabeba na nani?
Sasa mtu ex yangu ndio bado wewe unafuata hapa.
Ex bado unakam. Sifanye hata niongee hapa Kijaluo. Ex unakalisha hapa kwa simu nini? Akifanya.
Ongea hata Kijaluo. Eh?
Hey.
Eh?
Hey.
Kaka, nimeingia WhatsApp. Nimeingia kwa message.
Eh.
Okay, madam, Moses ni nani?
Moses nani?
Moses Odongo.
Huyo ni beshte yake.
Odongo Ouma.
Sijui ni driver ama ni beshte, I don't know.
Wacha tufungue picha. That is my big friend.
Ah.
Very old friend like me.
Okay. Kuna Regan, Regan nani?
Huyo ni workmate wangu, tulikuwa tunaye tunafanya naye kitambo before nipate huyo.
Ah. Okay.
Unajua
Stanley?
It's my deskmate. Tulikuwa tunasoma naye so
John?
the same. Juu akikuja huko ananiambianga tu hi.
Ah.
Na mambo inaisha.
Okay.
sasa hii mtu anaitwa Moses Omolo Ouma.
Tuingie WhatsApp.
Wanachat nini? Sababu mimi naonanga saa zingine ni wanapenda kushinda na huyu.
Sasa ni driver wako, maybe sometime umempea food aleta, mimi ndamfukuza. Kama mtu ameleta na ameko kwa nyumba, imagine bro, sikiza, umepika hiyo food utampea ati juu ni best yako juu umemwacha nje. Sawa baba.
Okay. Wa. Madam. Ukuja ujione. Wa. Come to, come to. Ndio huyo amesave Mose Mautamu. Madam, umemsave Mose Mautamu ama?
Muulize yeye anakwanga wapi?
Wa. Kai. Kai. Simtulie. Wa. Ah, haina haja, haina haja. Tulia, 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 tulia. Madam, tulia. Tulia.
Acha kunishika wewe.
Madam.
Acha kunishika.
Tulia, tulia. Haina haja. Wa.
Mtu analala dereva.
Haina haja.
Hauna unalala dereva.
Tulia, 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 tulia.
Unakwanga wapi?
Sasa tujasoma text labda ngali na yeye. Madam, mbona umemsave Mautamu?
Stupid. Aenda na huko kama yeye ajue kazi anafanya nini? Stupid. Unakwanga wapi? Alafu unajifanya hapa wewe ni mwanaume. Kuja uniue. Unajifanya hapa unakuwa ni mwanaume. Muuliza anakuanga hapo unatuma driver. Ama rafiki yangu ametuma mwanamke.
Love you girl, thanks you. I don't mind paying your bill towards going to Mombasa. Okay?
Sasa Moses anaweza lipia bili. Analipa bili ya pesa yangu.
Hizo pesa kidogo yenye unamlipanga ndio ananipelekanga nazo.
Okay.
Sijafanya.
Acha tuingie tuone vile wanaambiana, si ndio? Wa, madam. Baby girl, last time I saw your nipple, aki nilienda kama nimesimamisha the whole day.
Ati aliona nini?
Uliona nipple?
Usiendelee kusoma. Achia hapo.
Wa. Baby girl, last time I saw your nipple, aki nilienda kama nimesimamisha the whole day.
Unatoroka nini?
Wa?
Hakuna kitu nachotaka.
Unatoroka nini?
Okay.
Wa, guys. Ah! Haina, tulia, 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 tulia. Chill, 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 chill. Chill. Wewe madam, si utulie. Kwani ukiwa na cheat?
Sasa si umwambie yeye calm down. Nini unashinda kujifanya fanya hapa na solonga soon unapata msaidizi.
Na kama down ni nini?
Wa. Acha tujishambulie.
Nitachukua hii mawe.
Chukua. Mwanaume mzima atachukua je mawe? How dare you?
Mawe itakupata.
How dare you?
Okay, unaweza kamuuliza. Are you serious about work? Akamwambia mimi niko serious. Ni wewe tu niambie unaweza kuwa unanispare sometimes ngapi. Akamwambia tutapangana hiyo. But next time hakikisha your boss asitu.
Usimalize bro, usimalize please. Usimalize, usisome.
Kwa nini madam?
Achana naye. Usimalize. Wacha akuje.
Kwa nini madam?
Usimalize, usisome.
Oh, nikuje.
Utaki aone? Utaki aone?
Usimalizie. Tu hapo.
Nikuje.
Haina haja, haina haja. Tulia tu.
Usimalize kusoma. Achia tu hapo. Pia ulikuwa na cheat.
Ah.
Pia ulikuwa na cheat.
Utajua mimi ni Jarating.
Ulikuwa na cheat. Hadi utajua mimi amwaliwa ndo Nyarabandu, utajua mimi.
Utajua mimi ni mtoto wa Ugenya.
Okay. Nataka mjuane.
Si anafanya venye anataka jua kama asamani, how do you react?
Nataka
Utareact aje?
Wa.
Utareact aje?
Haina haja, haina haja.
Utareact aje?
tujuane.
Haina haja, haina haja.
Utareact aje?
Haina haja, haina haja, haina haja. Madam, si cool down.
Yeye anafikiria mimi naogopa, naogopa nini? Mwanaume wa kitu moja hivi mbona niogope?
Nitakuwekelea teke.
Kuja, come. Kuja.
We.
Kuja.
Wa.
I'm here.
Nini wengine ameandika?
Sisi ni vitu mnaweza ongea.
Mimi siwezi ogopa, naogopa nini? Bro, usiendelee please, usiendelee.
Hako na mtu wengine.
Nini?
Hako na mtu wengine.
Achia tu hapo.
Wacha ajue, wacha ajue tu kweli. Nataka mtu mwingine tuangalie.
Wewe tafuta mtu wengine.
Juu atakufa pressure, uachie tu hapo.
Okay. So ni wengi?
Mimi nataka tuende kwangu nipe pesa.
Achana naye. Nikupe pesa gani? Nikutolee wapi? Omera ne. Nikutolee wapi?
Okay, mechi no results. Acha tutafute CD.
Nikutolee wapi?
Okay. Ndio nimeandika CD. Stano ni nani?
Muulize mwenyewe, mimi hata sijui. Juu already kama ashaona mimi nifanye nini? Umeona na cheat? Umeona? Umeona na cheat?
Unachiti nini?
Umeona na cheat?
Tulia, madam.
Unachiti nini?
Umeona na cheat?
Madam tulia, tulia.
Wacha akuje, mwacha akuje.
Tulieni, tulieni.
Si anajifanya yeye ni mwanaume.
Tulia.
Nini?
Acha nimpate. Si anajifanya yeye ni mwanaume.
Ah, haina haja, haina haja, haina haja. Chill, chill.
Acha nimpate.
Nataka kunigonga na kiatu.
Acha nimpate.
Chill madam. Ah, chill.
Kisha uone.
Acha nimpate. Yeye anajifanya yeye ni mwanaume.
Madam tulia, tulia, tulia.
Anajifanya yeye ni mwanaume.
Tulia madam, tulia.
Ni bure yako na cheat.
Ai, haina haja, haina madam.
Wewe.
Chill madam. Haina haja, haina haja, haina haja.
Rusha, rusha.
Haina haja.
Zirushe. Zirushe.
Madam, unapigwa na viatu.
Acha zirushe.
Hata viatu ni zangu.
Tulia. Ngoja nimpate. Wewe.
Tulia, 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 tulia.
Uninyoe hiyo macho.
Ai. Madam.
Pole. Pole. Wewe.
Sasa kaka, tutangazie simu kweli? Madam, usirushe mawe.
Lete kuja huko.
Hiyo cheating yako itaisha.
So long as ukiwa karibu. Sasa wewe unajifanya unafanya kazi mingi. Unatafuta pesa hadi utafute za kununua sanduku yako.
Hey, kaka, tulia tu, haina haja.
Hizo message sitaki. Omera.
Hmm?
Hizo messages achana nazo.
Afanye.
Huyu nimechoka. Twende kwa nyumba.
Ah, madam. Shika tu.
Niende kwa nyumba nifanye?
Nipatie pesa zangu.
Simu yangu niseme nikupe pesa nikutolea wapi? Nikutolee mkundu.
Wa.
Ama nikutolee wapi?
Sasa matusi ni nini?
Nikutolee wapi pesa yako? Nikutolee wapi?
Madam, weka mawe chini.
Unataka kunigonga na mawe?
Yeah.
Gonga.
Acha kuja juu anajifanya yeye ndio mwanaume.
Ah ah. Haina haja.
Anajifanya
Ai!
Gonga.
Wa. Madam, tulia, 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 tulia.
Unajifanya wewe ni mwanaume? Si anajifanya yeye mwanaume.
Haina haja, haina haja, haina haja.
Huyu nitamtoa hiyo macho.
Chill, chill, chill. Chill, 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 chill.
Hebu tuende unipe pesa.
Nikupe pesa nikutolee wapi? Ile time umeniwestia hiyo time ulikuwa unafikiri nafanya nini? Nime benefit kutoka kwako.
Sikupigi tena.
Wa.
Nime benefit.
Sikupigi tena.
Si ulikuwa unasalisha chama huko umetengeneza nini sijui welfare.
Twende.
I've already benefit for you.
Twende.
Tunaenda wapi?
Sharon.
Chukua key uende. Mimi hata sijui key imeanguka wapi.
Sharon.
Tafuta huko key.
Sharon kuja.
Mimi sina key na siendi.
Sharon kuja.
Tafuta hapa key.
Tutaenda ki.
Ndio hiyo. Enda nayo. Twende. Utafute huko key uende nayo. Unataka kunitoa nguo zote sasa nibaki bure.
Sikutoi nguo basi.
Si nimesema siendi. Tafuta hapo key imeanguka.
Wa.
Wacha kupika na karate.
Tulieni. Wa.
Ha?
Ndio nakupenga respect juu ni bwana.
Hebu tuende.
Bwana wa kutoka kitambo lakini sasa imeishia hapa.
Tuende.
Siendi. Chukua hapo key.
Iko wapi?
Sijui tafuta huko kwenye nyasi mahali ulinichapa ikaanguka. Tafuta, ukipata uende. Na nikupata kwa hiyo nyumba juu umeniwestia time nitakukata hii kichwa. Urudi nini?
Ukate nani kichwa?
Utarudi Nyanza kama uko na mguu mmoja. Let me tell you, my friend.
Utaona.
Tafuta. Tafuta.
Hapa hakuna kitu. Twende Sharon.
Kama ndo niuze mimi, nimesema siendi. Hakuna maneno hayo.
Twende. Sipigana na wewe.
Siendi mahali naenda.
Unavunja nini hiyo?
Nimesema siendi. I don't know.
Unanigonga na glasi eh? Unanigonga na glasi wewe.
Wa, madam, si utulie.
Unanigonga na glasi.
Madam, tulia, tulia madam.
Eh?
Ananinyonga. Niachilie basi.
Madam, madam tulia.
Nitakunyonga na hizi viatu zako.
Niachilie juu unaninyonga.
Wacha.
Madam, tulia. Si cooperate, tuendeni home. Endeni home.
Utaenda home.
Niachilie basi nitembee.
Utaenda home.
Niachilie nitembee.
Utaenda hivyo.
Niachilie nitembee.
Wa.
Sasa nafikiri utanishinda na nguvu.
Madam, madam, si utulie tu muende home.
Mwanaume mwambie niachilie ama nimwangushe.
Utaenda home, utaenda home akuachilia.
Ah, niachilie, mwambie niachilie.
Kaka, mwachilie muende home. Mwachilie tu muende home. Endeni home. Madam, endeni tu home.
Twende.
Chukue key, kwani naenda najua huko.
Ah, utakata mlango.
Wa.
Nimesema siendi.
Twende.
Siendi. Sasa umeniwestia time.
Sharon, twende home.
Nimesema twende home.
Nitakuacha hapa.
Niache.
Nabomoa mlango nichukue pesa zangu.
Enda bomoa kama ulijenga hiyo nyumba.
Wacha nikachukua pesa zangu kwake.
Sawa, let's go.
Wa.
Enda.
Ako na ujinga, mimi singojei hiyo ujinga.
Okay, fadhali mimi niko na ujinga na wewe. Nipe viatu zangu, ulinunua hizo viatu? Niletee viatu zangu.
Sharon, I bought these shoes with my money.
Ama nipe viatu basi. Nipe viatu zangu ama nipe. Nipe viatu.
Wa.
Yote nimeleta nimeharibu.
Anyway guys, stay tuned. Huh?
Hii yote nimehappen, imagine wewe.
Sasa mnacheat wote, tutafanya aje?
Sasa kama mtu hataki kuforgive nifanye nini?
Sharon, unakuja ukuji?
Hii yote yenye imehappen.
Si uongee na yeye, mtasameana. Si anakuita?
Kwa hiyo ni wewe umeleta hii yote. Ona nilikuwa napelekwa lunch. Sasa imeisha hivi.
But anakuita, mtaongea.
Sasa kama ananiita nitembee mguu tupu hivi ati nakuja. Surely.
Utatembea.
We. Anyway guys, stay tuned, keep on enjoying our show. Sijui kutaendaje guys, but anyway, sisi lazima tujitume. Sijui kama kifungu iko hapa chini. So guys, wacha tumalize show at this point. Tunawapenda sana. Na niliwaambia guys, tuko na follow up channel inaitwa Nemwel Chronicles. Itakuja hapa chini. Ensure you subscribe to it. Ensure you subscribe to this channel. Give this video a like. Tunawapenda sana.